Habari za wakati huo mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika kipindi cha Historia Haidanganyi. Na ndani ya Historia Haidanganyi kutakuwa na historia mbalimbali za makabila tofauti tofauti ambayo yapo hapa Tanzania. Wewe Mtanzania unataka kujua kabila lako ni lipi na lina sifa zipi, na ndani ya sifa hizo je, umo? Na kama haumo utajiuliza wewe ni kabila lako ni Mtanzania au sio Mtanzania? Lakini leo nimetembea hadi kwa mzee wangu, yeye ambaye ni kabila la Mnyaturu. Ataweza kutuambia kipi ambacho yeye katika kabila lao ni sifa zipi ambazo wanazo, na ataweza kutuambia kabisa, ajitambulishe jina lake ili tuweze kujua je, wenzetu kabila japo lipo hapa Tanzania lina sifa gani na kitu gani ambacho tunahitaji kupata kutoka kwao. Kila mtu mwenye historia hakosi zuri au baya, na kila kabila huwa lina vitu vingi. Mzee wangu karibu sana.
Asante sana.
Kwa mtazamaji anayetaka kukujua na hapa anapokutazama, kwa jina lako, majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Peter Muro.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Singida vijijini.
Ndio.
Nimezaliwa kwenye mtaa mmoja unaitwa
Nyankanya.
Unyankanya, kijiji cha Siuyu.
Ndio.
Kwa hiyo niko karibu na njia panda, njia kuu ya kwenda kutoka Arusha. Ukifika njia panda ya pale tunaita njia panda.
Ndio.
Kwa hiyo kuna njia ziko nne. Kuna njia moja inateremka chini mashariki inaenda Mgori, ya pili inateremka kusini inaenda Makiungu, ya tatu inashuka magharibi ndio inaenda Singida mjini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikitokea Arusha. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mwaka 1947.
Ndio. 47.
Nimezaliwa mwaka 1947.
947. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeoa mwaka 1963.
63.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo na kufunga ndoa.
Ndio. Na watoto wangapi?
Nina watoto walikuwa 9, lakini bahati mbaya wawili wamekufa, wamebaki 7 ambaye ninayo na ninakaa naye hapa hapa Arusha.
Ndio. Sawa. Ndio. Asili ya kabila la Wanyaturu limetokana na nini? Kwa sababu makabila mbalimbali mpaka linakuja kuunganika linakuwa kabila moja. Asili yenu nyie Wanyaturu.
Asili yetu Wanyaturu nilivyosikia kwamba sisi tumetoka Ethiopia.
Ndio. Ethiopia, sawa.
Ethiopia.
Ndio.
Kwa hiyo tukahamia labda Singida, akahamia labda babu sijui. Sasa ndio ikazaliwa ile kabila la Wanyaturu. Kwa sababu hili nikijua na historia ninavyoijua kwamba watu wakishapika, mtu amepika anakukaribisha, anakuambia ogaetoro, yani ugali huu, ogaetoro, yani ugali huu,
Ndio. Ndio. Oh. Inasema Ogaituru. Tazamaji, ugari huu, tazama kitu ambacho kinaendelea. Ogaituru. Sawa sawa.
ogaetoro, ogae, yani ugali, ogaetoro, toro, yani huu hapa.
Ogaituru. Ndio. Ndio.
Sasa ndio likaitwa Turu.
Ndio, sawa.
Ndio ikaitwa Turu. Sasa yule mtu ambaye hajui, sasa akiambiwa Turu, sasa akasema aha, hapa ni Turu, basi akaandika Turu.
Turu.
Kumbe alikuwa anakaribishwa kwenye ugali, anaambiwa ugali huu hapa. Kaka Kinyaturu anaambiwa ogae Turu. Ndio wakasema hapa ni Turu.
Na. Kwa
Alafu historia ingine tena, Singida kuna vitu watu wanatoboa masikio.
natoboa masikio.
Akishatoboa sikio anatengenezewa kitu ya kuvalisha pale, yani katika masikio yote ya kuvalisha hapo.
Ndio.
Sasa anavalisha pale, akishavalisha, nafikiri ilikuwa kama hereni ya zamani, anavalisha pale, alafu imewekwa ka ushanga ushanga ushanga, ikawa nzuri.
Mshanga, ndio.
Sasa alipokuja mzungu akauliza hii nini? Akasema Isingida, na hilo linaitwa Isingida.
Isingida.
Isingida lile
Sikio ambalo limetobolewa.
sikio ambayo limetobolewa limewekwa limti, na limti limechorwa vizuri, limewekwa maushanga ama nini, nzuri kweli, inaitwa Isingida.
Ndio.
Sasa akasema aha, hapa ni Singida, ndio ikaitwa Singida.
Singida. Kwa hiyo Hiyo kutobolewa ni walikuwa wanatobolewa wanaume tu au wanawake pekee?
Wanawake, ni wanawake tu.
Wanawake. Sasa ukimwona mwanaume naye katoboa hivyo,
Sijawahi kuona.
hujawahi kuona?
Sijawahi kuona kwa kweli.
Ndio.
Nilikuwa najua ni wanawake wanavaa hayo wanaita Singida.
Na kabla ya kuitwa Wanyaturu mliitwa akina nani? Maana kama haya majina amesema ulikaribishwa kula chakula ndo mtu akaweka jina hii Turu sijui. Na kabla ya kuitwa Wanyaturu mliitwa nani? Kwa sababu toka mlivyo kabla hamjaitwa Wanyaturu na hisi mlikuwa na jina jingine. Lakini hii kuja kuzaliwa imekuja kutokana na hiyo kama karibu Ture Ogaituru ndio imeunda mpaka kuitwa Wanyaturu. Kabla ya kuitwa Wanyaturu mliitwa kina nani?
Nikiwaza sana.
Ndio.
Kwa sababu kweli enzi hizo sikuchukua historia hiyo kwamba walikuwa wanaitwa nani.
Ndio.
Lakini kutokea kwao walitokea Ethiopia.
Ethiopia.
Ndio wakaja Singida. Sasa nafikiri bado walikuwa hawajajulikana ni kabila gani. Nikiwaza labda walikuwa hawajulikani ni kabila gani, na hakuna mtu alikuwa anawauliza je, nyie ni kabila gani? Ila sasa lazima kuna uchunguzi, watu labda wanawatembelea, anamkaribisha mtu anamwambia Wagayaturu, yani ugali huu. Kwa hiyo ndio akaita Turu, wakaona kwamba huyu ni Mnyaturu.
Sawa.
Kumbe yeye alikuwa anakaribishwa chakula Wagayaturu, yani ugali huu hapa.
Sawa.
Na hiyo niliyokuambia kwamba ya hii Singida kama heleni hii.
Singida.
Aliulizwa tu na mzungu hii nini, akasema Singida. Sasa akaandika Singida. Ndio, Singida imepatikana kwa kutokana na hiyo hereni Kutoboa sikio.
Singida. Kwa kutoboa sikio. Sawa. Na mtazamaji, bado tunaendelea na historia haidanganyi. Nikirudi kwa mzee wangu hapa, nadhani huwa mna mila zenu na desturi ambazo kila kabila huwa lina mila zenu, lina mila zao.
Ndio.
Nyie kabila la Wanyaturu, mila zenu ni zipi ambazo ukajua kwamba huyu akifanya hiki anaonekana anajulikana ni Mnyaturu, akifanya hiki au desturi hizi hapa, hizi ni desturi za Wanyaturu au ni desturi za kabila fulani? Kama nyie Wanyaturu, ukiwa kama Mnyaturu wewe.
Sisi historia ya kwetu Singida,
Ndio.
unajua ukikua una balee. Sasa nafikiri unasema kwamba unaenda kutairiwa.
Ndio.
Wakati unatairiwa unaandaa yule anayetairi, kisha andaa pengine mtakuwa watatu wanne.
Ndio.
Bahati nzuri basi anakuja yule bwana. Sasa mnaandaa nyinyi wenyewe mabua ya mahindi au ya mtama.
Ndio.
Basi unazungusha kazizi kadogo.
Ndio.
Alafu katika kazizi kadogo kana mlango, na hako kazizi kila moja ametengeneza udongo mahali atakayekuja kukaa ili atairiwe.
Udongo. Ndio.
Yani kama kiti. Amekaa kama kiti.
Ameweka kama kiti.
Kaudongo akamekapeleta juu hivi, alafu amekaa kama kiti.
Ndio. Kiti.
Sasa anakuja yule ngariba sasa. Anaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama ni wako wangapi, wanatairiwa, mnabaki mnakaa pale.
Mpaka wote Ndio.
Bahati nzuri damu si lazima itoke.
Ndio.
Hiyo damu inatoka, inachururika, isichururike kwenye miguu, inachururika chini, kwa sababu kuna suguu umetengeneza.
Chini.
Sasa baadaye jioni mnanyanyuliwa. Kwanza hapo hapo mkishamaliza kutairiwa, mnaletewa, kila mmoja anakuja na maziwa.
Ndio. Maziwa. Maziwa mgando.
Maziwa mgando. Mnapewa, mnakunywa, yani kupoza yale maumivu.
Kwa hiyo maziwa mgando yanapoza maumivu.
Yanapoza. Jioni mnachukuliwa sasa, mnaanza kutembezwa pale pale, mnatembezwa katika mstari.
Pale mlipotairiwa. Ndio.
Mmekaa mstari huku mnakanyaga, mnakanyaga ili damu kama itakuwa imeganda mahali inatoka.
Ndio. Kwa hiyo utakanyaga pale ulipotairiwa.
Basi unakanyaga hivi, mnaimbiwa, alafu mnakanyaga, mnaimbiwa, mnakanyaga, mnakuja mnakaa.
Ndio.
Ikifika usiku kuna sehemu nyumba ambayo imeandaliwa imetandikwa ngozi chini. Sasa mnaenda kulala pale, alafu yuko mlinzi anatakiwa usilale ili ukandamize sehemu uliyetairiwa.
Ngozi chini. Ndio.
Yule ndio anawaangalia usiku kucha kwa muda wa siku 3.
Labda nikukatisha hapo mzee wangu. Kutairiwa kwa zamani, zamani mlikuwa mnatairiwa umri gani? Kwa sababu ukiangalia kama kwa sasa mtoto anaweza kawa na mwaka mmoja au miezi mingapi anatairiwa. Nyie umri wa kutairiwa ilikuwa miezi mingapi? Yaani miaka mingapi?
Kwa kweli unatairiwa ukiwa hata na miaka 15 mpaka 20.
Ndio.
Kwa sababu kwanza elimu ya zamani si ilikuwa ngumu, kwa sababu walikuwa watoto hawapelekwi shuleni wakiwa wadogo kama walivyo sasa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanapelekwa watu wakubwa. Kwa hiyo tulikuwa mtu anaweza katairiwa mwenye umri 15 mpaka 20, na mwingine anaweza katoroka katika boma lingine, katoroka ili na yeye alengane na wenzake, anakuja anatairiwa pale.
Ndio.
Yule ngariba hata mkataa, atauliza mtoto wa nani huyu, wa fulani. Basi hapo anamtairi. Sasa baba yake atapata habari, ndio anakuja kuangalia mtoto wake baadaye. Ukisha tairiwa, umemalizikia kutairiwa, umepona, sasa lazima utafute mchumba wa kuoa. Sasa huyo mchumba namna ya kumpata. Zamani kwenye ngoma hizi za kutairiwa, sasa unaenda unaangalia, unaangalia, unaona huyu msichana ananifaa. Unauliza watu pale katika ngoma, je, huyu ni kwa nani?
Ndio.
Ni kwa fulani. Nachukua mimi nilivyooa. Basi yuko wapi? Mahali fulani. Sasa kesho, yani wewe unamwangalia, unaona huyu
Anakufaa.
lakini ilikuwa hatujui tabia. Isipokuwa sasa wewe unapenda sura labda na alivyokaa ukaona huyu ananifaa.
Ndio.
Sasa ndio maana ukauliza huyu ni mtoto wa nani? Wa fulani. Kesho unamchukua mwenzako, mkiwa wawili mnachukua maupinde. Upinde nafikiri unaufahamu, wenye mishale.
Upinde. Ndio, upinde.
Unaondoka unatafuta boma la fulani liko wapi, lile pale. Nyumba iliyoko karibu pale ni nyumba ya fulani.
Ndio.
Unaenda mnafikia pale, unamkuta mama. Mama ambaye jirani na mahali ule mtoto ambaye mnataka kwenda kumuoa, kuchumbia.
Kuchumbia, ndio.
Sasa unamwambia bwana, sisi tumekuja hapa tunahitaji kumchumbia mtoto wa fulani.
Ndio.
Basi asema ngoja nikawaitie. Huyo mama anawakaribisha ndani, mnakaa ndani kabisa, si kuna pazia ya miti, nyinyi mnakaa ndani. Sasa huyo mtoto hajui, anaenda kwa yule mama anamwambia, bwana, kuna watu wametoka mahali fulani. Lazima huyo mama atauliza, je, nyie ni wa wapi? Mahali fulani.
Ndio.
Tunamueleza. Aenda kwa yule mama mwenye mzazi kwamba bwana, kuna watu wamekuja mahali fulani na wametoka kwa fulani, kwa hiyo wanataka wameona huyu mtoto wako wamchumbie, wamuoe.
Ndio.
Basi mama anamtuma, basi bwana wewe nenda kapewe nani chumvi, nenda kapewe chumvi na yule mama. Sasa yule mama wakati anaondoka, yeye anatangulia nyumbani, anaenda kuchukua mtama au uwele, anasaga kwenye jiwe.
Ndio.
Wakati anasaga, ule mtoto wa kike atakayekuja pale anamkuta anasaga, anamwambia hebu nisaidie kusaga hapa, alafu ngoja nikakutafutie chumvi huko ndani.
Ndio. Kusaga. Chumvi.
Sasa anakuja na wakonyeza, na nyie mmepeleka kichwa asiwaone, nyie mnamwangalia asiwaone, mnamwangalia anasaga.
Kashafika. Mmejificha. Ndio.
Sasa mama anatafuta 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 mpaka mshibe. Mshibe kufanya nini? Kumwangalia vizuri. Basi anakuja anawafanya, yani anawapa ishara tayari, na wanawaambia ndio. Basi anapewa chumvi anaenda. Sasa baada ya kwenda kwao, kapeleka chumvi kwa mama, kwa sababu hakuwa na shida hiyo, isipokuwa alimtuma ili ande akapate watu ambao wanamchumbia. Basi sasa baada ya muda fulani unamtuma babu yako,
Ndio.
babu yako mzazi kabisa, anachukua viatu vyako, viwe vya ngozi, viwe vya mpira, anachukua, anaondoka, anaenda kwa yule mahali mmefikia nyie.
Ndio.
Yeye atachukuliwa na yule aliyefikia hapo. Si yule mama atakuwa na mwanaume, anapelekwa boma ile, ndio wanaenda kukaa. Sasa wakikaa wanauliza, nyie mmetokea wapi? Si tumetokea mahali fulani. Kwa nani? Kwa fulani na fulani. Aha. Basi wanaongea mambo yao kuhusu huyu mtoto na kuhusu kuoa. Wakishamaliza hiyo, anaamba nendeni, nendeni, ngoja tuwatete. Wanaondoka wanaenda. Baada ya siku mbili, siku ya tatu, mzee yule anarudi sasa. Sasa wewe kijana unakuja, yani ukimwona wewe unakaa tu kumchunguza ule mzee.
Ndio.
Je, huyu mzee kweli atakuja saa ngapi anipe jibu?
Basi mzee anaambia tumeambiwa turudi siku fulani. Basi akienda wanaenda wanapanga mpaka mahari. Wanapanga mpaka mahari.
Mahali.
Wakishamaliza mahari, sasa ikiwa tayari, basi wewe utachukua kijana mwenzako na kangao. Zamani kulikuwa na ngao ya ngao.
Na ngao. Ndio.
Unaenda mwenzako ana upinde, wewe una ngao na mkuki.
Ngao.
Basi unaenda kwa yule mama mliyefikia, unapeleka zile ng'ombe pale. Kwa sababu ng'ombe sio zote. Kama mimi nilipangiwa ng'ombe nne.
Ng'ombe nne.
Ng'ombe nne.
Ndio.
Jike tatu na dume moja. Kwa hiyo nilipeleka mbili kwanza. Nilipewa na babu, nikapeleka mbili kwanza. Basi ingine tamalizia polepole. Kwa hiyo zile ng'ombe zikifika pale, huyo mzee ziliyefikia kwake, jioni anazichukua anaipeleka kwa mlengwa, mwenye mtoto.
Hizo ng'ombe bado hujazimaliza.
Sijamaliza bado mbili.
Lakini kuna baadhi ya makabila jinsi ya kuoa. Mfano kabila la Wanyaturu au inataka kuoa kabila la mtu fulani. Kuna wazazi au wazee wa zamani walikuwa wanaangalia kwamba ukienda kabila hili kuoa, yani hapo usioe. Yani unachaguliwa. Na nyie mlikuwa hivyo? Mnachaguliwa kwamba huyu mfano sasa umesema umeenda kwenye ngoma ukaangalia huyu ni mtoto wa nani. Wewe mwenyewe ukasema umempenda, afu unaenda kusema, afu nyumbani wakakwambia sisi kabila hatutaki. Na nyie mlikuwa hivyo kwenye kabila la Wanyaturu?
Sisi kwa kweli nilivyokulia mimi ilikuwa hakuna kabisa mtu mkuoa kabila ingine.
Ndio.
Unajua kabila ingine imeisha kuja kuoana juzi juzi hapa. Lakini zamani ulikuwa unaoa Mnyaturu, lakini isiwe ndugu inakutana. Ndugu ikikutana haitawezekana. Sasa kama ni ya mbali, undugu, yani undugu wenu kama ni wa mbali kidogo, kuna nyama fulani wanaenda kuitafuta sehemu moja kule, wanasema puma kule Singida kule.
Ndio. Puma.
Inaletwa kamaini kadogo, alafu inatafutwa maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa hajazaa mtoto wa kwanza kafa. Ng'ombe ile ambaye imezaa watoto, lakini maziwa yataenda kuchukuliwa kama amezaa watoto wengi, lakini iwe haikuua kitoto, inachukuliwa yale maziwa, mnakuja mnatandikiwa pale ndani, pale kwa mkwe sasa.
Kitoto. Ndio.
Mnatandikiwa pale ndani kwenye ngozi, mnakaa pale wewe na mchumba wako, mnafanya nini? Mnalishwa nini? Kale kanani kanakatwa kadogo, wewe unampa, unachomvya kwenye maziwa, unampa mchumba wako, na yeye anachomvya anakupa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mkishameza hiyo nani, undugu utakuwa umekatika. Kwa hiyo mtakavyo
Umekatika. Mtaoana.
kuzaa hakutakuwa na shida.
Ndio. Kwa sababu umeshatoa ule mwiko.
Mwiko ule ushatoka. Na kama ulisema kwamba kuambiwa kabila ni ngani, sisi ilikuwa sio kabila, ila sasa kuna ukoo. Utaenda kuoa nyumba ile pale, ukisha kwenda kuoa kule kumchumbia, wewe umempenda ule mchumba, lakini wazazi wa kwake wana matatizo, wanasema huo ni mlango si wa 8, kwa hiyo bwana hapo kuoa wewe haifai, haitaki uoe pale kabisa, tafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya kuambiwa kwamba wazazi wanakuambia hapo usioe, ni kutokana na tatizo waliokuwa nao wao, pengine ni wachawi au ni waizi.
Sawa.
Basi nyinyi wewe unaona kwamba kwenda kuoa pale kutakuwa na madhara, ndio maana unaambiwa kwamba hapo usioe, ile boma sio la kuoa.
Sawa. Hilo ni kabila la Wanyaturu. Wao walikuwa wanaangalia kwamba yupi ni bora, yupi sio bora. Kuna wengi walikuwa wanachagua makabila kwamba hili kabila sitaki kuoa, bali walikuwa wanaangalia hata tabia ya mtu ili aweze kuchukua amweke ndani. Lakini nikirudi kwako mzee wangu, umesema kijana alivyokuwa akitaka kuoa, mfano ameenda kwenye ngoma, anajua kwamba nimemwona yule binti nataka nimchumbie. Hizo ngoma zenu ziliitwaje?
Ngoma yetu ya Kinyaturu
Ndio. Ndio.
inaitwa ngoi.
Ngoi.
Ngoi. Inaitwa ngoi. Yaani kutairiwa kunaitwa ngoi. Sasa pale kuna michezo ya aina mbalimbali, watu wanaimba, nyinyi mnawafuata, wengine wanaimba wanaenda hivi, unawafuata, wanawake wanafuata, wanaume wanafuata, kutokana na yule mtu anavyoimba amewapendeza, Anachukua watu wengi kwenda na kundi hilo.
Ndio.
Sasa pale pale wewe ndio utapata mchumba pale.
Ndio.
Au pengine umemuonea katika sehemu nyingine. Lakini tukisema labda eti kwenye nyumba ya mtu kwenda kutafuta mtoto sio rahisi. Lazima umpatie mchumba wako kwenye ngoma.
Na
Lazima unampata kwa namna hiyo, lakini sio kusema kwamba labda nilimpatia kwenye pombe.
Hiyo haipo.
Unampatia kwenye ngoma, kwenye michezo.
Ndio. Sawa. Na
Katika ngoma hiyo kuna ngoma hii inaitwa ngoi.
Ngoi.
Ngoi ile ya kutairiwa.
Ya kutairiwa.
Kuna ingine inaitwa ima.
Ima.
Ima. Ile ni unyago wa wanawake.
Unyago wa wanawake.
Na wanawake wanaenda kufunzwa. Sasa lazima na nyinyi mnaenda kucheza. Unaweza kumpata mchumba pale.
Unapata mchumba pale. Kwa hiyo ima ilikuwa kwa ajili ya wanawake na ngoi kwa ajili ya wanaume.
Ni unyago wa wanawake.
Wanawake. Mwanzo, yani historia za makabila tofauti tofauti, kuna watu walikuwa na watemi, sijui machifu. Nyinyi kabila lenu liliongozwa na kina nani? Maana utajua huyu ni mtu ambaye kiongozi wenu, mfano wa makabila zamani alikuwa anaitwaje? Maana kila kabila lilikuwa na huyu alikuwa anaitwa mtu fulani mtu fulani, au jina kwa jina lake, yani kwa kikabila lao.
Sisi hasa mangi wetu alikuwa anaitwa Leti.
Ndio. Leti.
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 Na ndio kiwanja cha mpira kinaitwa Leti. Lakini zamani alijipachika mtu anaitwa na Mvua.
Ndio. Ndio. Na Mvua.
Ndio maana ikafutwa hiyo. Nafikiri limefutwa kama sio mwaka jana ni mwaka juzi. Hiyo uwanja unaitwa Leti. Ndio maana wana uwanja mpira, lakini ndio ulikuwa unaitwa nani?
Anaitwa Leti.
Leti. Yaani Kinyaturu Leri. Leri.
Rehi.
Leti. Leti.
Reti.
Leri.
Ndio.
Leri.
Ndio. Ndio ilikuwa na maana gani hiyo? Ilikuwa na maana jina.
Ni jina tu aliyopachikwa na wazazi.
Ndio mtemi alikuwa anaitwa Reti.
Leri. Na ile waliyepachika kwenye uwanja ulikuwa sio wa kwake, ndio ulikuwa unaitwa na Mvua. Yule anaitwa na Mvua, lakini sio wa kwake.
Na Mvua.
Lakini walipokuja kuchunguza wakaona kwamba aha, eneo hili kwenye mpira ilikuwa ni eneo la mangi wa zamani anaitwa Leri.
Kuchunguza. Na
Sasa Leri yule alikuwa ni mangi wa Singida.
Mangi wa Singida.
Alafu yule Leri kwa kweli alipigana sana. Nafikiri labda na Wajerumani.
Ndio.
Kwa maana yeye kazi yake kubwa kabisa kupigana kwake alikuwa anapigana na nyuki.
Na nyuki.
Na nyuki.
Anatumia nyuki watu.
Anatumia nyuki.
Kwa hiyo alikuwa
wanaliwa na nyuki wale wanakimbia vibaya sana na hawampati.
Kwa hiyo ufalme ulikuwa na faida na kuna matukio mengine yanakuwa sio ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo nyuki akamtumia mtu na alikuwa anatumia kwa mazingara.
Kwa umangi wake. Nafikiri uchawi wake sijui. Bila shaka kwa sababu alikuwa anatumia nyiti. Kwa kweli nyuki walikuwa wanawala hawa maadui vibaya sana mpaka wanakimbia. Lakini kwa sababu walikuja kuuawa kama kina Mkwawa wa kule nani, waliuawa wale mamangi wa zamani, waliuawa, lakini walikuwa na njia za kupigana kwa sababu hawakuwa na silaha ya kama bunduki wala nini, lakini walikuwa wanatumia vitu vyao, ambaye kama huyu wa Singida huyu Leti alikuwa anatumia nyuki.
Yeah. Na kama kufuatilia historia yake, yeye alibahatika kupata wanawake wangapi?
Wanawake? Huyu kwanza ni mwanamke.
Kumbe Leti ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Sawa.
Yeye ni mwanamke.
Kumbe ni yeye nani, kumbe ni Mangi wenu alikuwa ni wa kike.
Wa kike. Hata ukienda kwenye historia na kwenye picha utamkuta yeye.
Kumbe ni wa kike.
Ni wa kike.
Hongereni sana.
Tunashukuru pia.
Mtazamaji, kama ulikuwa hujui kwamba mtemi au mangi anavyosema hapa mzee wangu, kwambia hata sasa hivi tunavyojua kiwanja kile wanachotumia timu ya Singida Big Stars cha Liti, ndo huyo, kumbe ndo mangi wa kike, ndo kinaitwa jina lake. Historia ina
Kwa hiyo hata hivyo na alijenga pale.
Alijenga pale.
Eneo ilikuwa la kwake.
Mzee, tungependa uongee neno moja kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwamba chote tu kawaambia kwa kilugha chenu, alafu baadaye utamwambia kwa Kiswahili.
Na hanyabi anagehomba nomuomba moja na hikio na fadio na hikio yeo. Kwa sababu nene na jionge yeyo harusha yeyo nakaribishiwe na enyeji bakono kushi muntu ni wambwilewe wo wagofe.
Kutie nomwe. Kwa hiyo ong'iru hiyo Tanzania segwirambe lele mwedo nengumomba muje na fadio kange kwa sababu mwayiru yani gwintwe mwe ginanyu nengumomba muje na fadio na hikio kwa sababu nayanja sana nicho mwaja hapa. Kwa hiyo mimi nimesema karibuni vijana, nimesema hivyo anagehomba, yani vijana, karibuni vijana. Sisi hapa hasa mimi nimetoka Singida nimekuja hapa, hakuna mtu aliyeniambia wewe ni kabila gani wala wewe mtu sio wa kwetu. Kwa hiyo katika Tanzania hii tuko pamoja. Kwa hiyo nawakaribisha leo mpaka kesho na kesho kutwa, muwe mje tu mnitembelee. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kufika kwenu.
Mtazamaji, na hayo ndio maneno au misemo ya mzee wetu alivyoweza kuzungumza na Watanzania. Sisi sote Watanzania kunatakiwa kupendana, lakini yeye akatuambia kilugha ya Kinyaturu. Ujue kwamba kila lugha huwa lina misemo na maneno ambayo yanaweza kuunda kitu kiwe kimoja, kama tulivyokuwa umoja wa Tanzania, na yeye akatuambia tuwe na umoja. Na hichi ndicho kipindi chetu cha Historia Haidanganyi, na hii ndo sehemu ya kwanza katika kipindi chetu, lakini usisahau kwamba tutakuwa tena na mzee wetu katika kipindi cha pili au sehemu ya pili ya Historia Haidanganyi. Ili uweze kujua zaidi, unatakiwa ufuatilie na ujue kwamba vitu gani ambavyo ataenda kuelezea leo tulipoishia hapa, lakini na kadri tunavyozidi kupata vingi kwa mzee, na sehemu ya pili ndo ina vitu vingi vilivyojaa katika kabila la Wanyaturu. Karibu uendelee kutazama Lumen TV. Jina langu Vanliko Kanyamala.